Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu. Tuanze somo letu la 98. Katika mtiririko huu wa masomo tunaendelea kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza kukiwa na vitendo zaidi ya kimoja kwenye sentensi. Tumeshajifunza sentensi zenye vitendo zaidi ya kimoja lakini ni vitendo vinavyoanza na neno kuu. Mfano, aliacha kula na kuongea, ambapo kwa Kiingereza itakuwa he stopped eating and talking. Hapo tumeongeza ing kwenye vitendo vyote vyenye neno kuu, yaani kula na kuongea, sababu katikati yake kuna neno na, kwa Kiingereza and. Ataenda kupigana au kutulia, ambapo kwa Kiingereza itakuwa he will go fighting or chilling. Hapo tumeongeza ing kwenye vitendo vyote vyenye neno kuu, yaani kupigana na kutulia, sababu katikati yake kuna neno au, kwa Kiingereza or. Hizo sentensi zina vitendo viwili lakini hivyo vitendo vinaanza na neno kuu. Katika mtiririko huu tunaendelea kujifunza kuhusiana na sentensi zenye vitendo viwili au zaidi lakini vitendo ambavyo havina neno kuu ila vimetenganishwa na neno na pia neno au. Sasa twende kuangalia kanuni ya sentensi hizo zenye vitendo zaidi ya kimoja ambavyo havina neno kuu zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni yetu inasema katika sentensi za Kiingereza zenye vitendo viwili vilivyopo katika wakati moja na muhusika moja vinafata kanuni zake. Lakini kitendo cha pili kikiwa mbele ya neno na pia neno au, hatuweki kinachoonesha wakati na kinachomuonesha muhusika. Narudia. Kanuni yetu inasema katika sentensi za Kiingereza zenye vitendo viwili vilivyopo katika wakati moja na muhusika moja vinafata kanuni zake. Lakini kitendo cha pili kikiwa mbele ya neno na pia neno au, hatuweki kinachoonesha wakati na kinachomuonesha muhusika. Chukulia mfano sentensi hii, nimekula na nimemaliza chakula. Hii sentensi kwa Kiingereza tutasema I have eaten and I have finished the food, lakini kulingana na kanuni yetu inavyosema, sentensi zenye vitendo viwili vilivyopo katika wakati moja na muhusika moja kama hivi vya nimekula na nimemaliza, ambapo vipo wakati moja, yaani vyote ni vitendo vya me. Na pia muhusika ni moja, mimi, yaani ni kwa Kiingereza I, ndio nimefanya hivyo vitendo vyote. Sasa ikiwa hivyo, katika kitendo cha pili kikiwa mbele ya neno na pia neno au, ambapo kwa hapa kipo mbele ya neno na, hatuweki kinachoonesha wakati kwenye hicho kitendo cha pili, ambapo kwa hapa ni have ambayo ni me kwa Kiswahili. Na hatuweki kinachoonesha muhusika kama hapa ni neno I ambayo ni ni kwa Kiswahili. Lakini kumbuka tunafanya hivyo kwa kitendo cha pili kama kikiwa mbele ya neno na pia neno au, kama hapa kipo mbele ya neno na. Sentensi yetu kwa Kiingereza itakuwa I have eaten and finished the food. Tuangalie mfano wa pili, nitaongea au nitapingwa. Hii sentensi kwa Kiingereza tutasema I will talk or being beaten. Hapo sijatafsiri ni na taa zilizopo kwenye sentensi ya pili ambazo zingekuwa I na will, kwa sababu kama kanuni yetu inavyosema, kuna au katikati ya vitendo na vitendo vyote viwili vinamuongelea muhusika moja, ndio kafanya hivyo vitendo vyote, na hivyo vitendo vyote vipo katika wakati moja, yaani taa. Na huu ndio mwisho wa somo la 98. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata, bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwaheri.